Na mtazamaji, na mipango ya kusafirisha mwili wa afisa wa polisi aliyeuawa kwa kupigwa risasi na majangili nchini Haiti alipokuwa kwenye operesheni ya kiusalama kunradhi, imetamatika na unatarajiwa kuletwa humu nchini kati ya tarehe 4 na 6 mwezi huu. Akizungumza wakati alipohudhuria ibada ya misa nyumbani kwa afisa huyo huko Naserian, Kajiado Mashariki, Inspekta Jenerali wa Polisi Doublas Kanja amesema mikakati yote ya kusafirisha mwili huo imetamatika na safari ya kutoka Haiti itaanza tarehe 4 mwezi huu. Alitumia fursa hiyo kutuma risala za rambirambi na pole zake kwa familia ya mzee Kaitwai Lesaru Saa, babake afisa huyo, kwa kumpoteza mpendwa wao, akimtaja kama shujaa aliyefariki akipigania haki ya wakazi wa taifa la Haiti ambalo usalama ulikuwa umezorota.
Kwa ajili ya jamii.
We are proud of him because he was a young man and ready to serve this country or elsewhere. And he has just done that. These officers have done extremely well. And the people of Haiti are happy people because right now they can be able to move from one point to the other. The schools are operating, hospitals are operating, the roads are open, and everything else. So our officers have actually done well, very well. And I want to encourage them to continue in that direction.